Ally Saidi, ninaishi Shinyanga. Kituo chetu kinaitwa Shinyanga Society for Orphans. Kituo hiki kinachukua watoto Tanzania nzima, hatubagui. Sisi tunapata changamoto nyingi sana, hasa kwa watoto wenyewe, na nilikuwa naomba kwa mama mkuu wa mkoa, amenipa moyo sana. Watoto hawahitaji kusoma, wanarubunika. Kwa mfano mwaka jana watoto zaidi ya 8 wasichana wameniumiza sana moyo wangu. Form 4 hawajafanya mtihani, Form 2 hawajafanya mtihani, darasa la 7 wamerubunika. Na mimi niliita ustawi wa jamii nikawaeleza, tukakabidhi kule walikotoka hawa watoto. Kwa hiyo tunaomba serikali, sisi tunapokuwa tunajitolea kuwalea watoto, si kwamba tunataka sifa, tunataka wenzetu waliokosa baba na mama na wenyewe wajikwamue, wajitunze baadaye, wafanye kazi zao, wajitegemee. Lakini inakuwa ni kinyume na hayo tunayofanya. Anaweza akajitokeza tu shangazi kutoka huko, akifika ustawi wa jamii wanakuja wanachukua mtoto. Mtoto hatujui anapelekwa wapi, mtoto hatujui kweli huyu ni mama yake au nani, wakati ameletwa na vibali vyote kwamba huyu ni mtoto yatima, hana baba hana mama. Mtoto akifika la 7, form 2, form 3, form 4 anapatikana mzazi, mtoto anarudi nyumbani, hana maendeleo tena. Naiomba serikali itusaidie kwa hilo. Tunaumia sana walezi, tunamenyeka, tunahangaika kwa kudonoa hapa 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 ili Watanzania wenzetu wapate elimu. Changamoto nyingine ni kwamba sisi tunaomba serikali iwe mbele mbele sana na sisi tuko chini yao, itutembelee mara kwa mara. Sawa, ikitutembelea ilete watu ambao watawahamasisha watoto. Watoto wa kusikia sauti za wale wale wanaowalea, wanakuwa wanaona kama vile sisi tunaimba wimbo wa taifa. Mama amekumbushia yale huwa anawaambia watoto. Nimefurahi sana na hawa watafikisha. Ninaomba mkuu wa mkoa siku nyingine atuletee hata askari, mapolisi, wanajeshi, hawa watoto wapate elimu. Walimu waje, sio walimu wawaone shuleni tu. Tuwe pamoja, tutalea hawa watoto watafika. Lingine ambalo mi naomba kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa mama mkuu wa mkoa na wale wadau waliotoa chakula, nashukuru sana wametusapoti. Kwa maana kipindi cha corona kweli hatukuwa na mtu hata mmoja wa kupita kuangalia kusema hawa wana shida gani, lakini Mungu ni mwema kwetu, mpaka leo wote ni wazima. Alhamdulillah, namshukuru sana Mungu. Ninaomba serikali yetu ipeleke salamu kwa mzee wetu Magufuli. Tuhitaji kupewa chakula, watupe zana. Na sisi mkuu wa mkoa anakuja pale na sisi tunamwambia mama, beba gunia 10, gunia 20, pelekea wenzetu wenye shida. Hatuhitaji kuwa tegemezi, hawa hatutawalea vizuri. Baada ya hapa tu wamekula wameshiba, nini kinachofuata? Kinachofuata waelewe kazi za mikono, wapate elimu na serikali iwape kazi. Kituo cha watoto yatima Shinyanga, Shinyanga Society for Orphans, tunaomba trekta, maeneo tunayo, alhamdulillah, serikali ilitupa maeneo tunayo, tunataka tujitegemee ili hawa wanapomaliza, sisi watoto wetu wanafika mpaka vyuo. Sasa wakitoka pale na wao wawe na kilimo, wao wajue kutoa, wajue kufanya. Hatulei watoto kuwa mayai. Naomba ombi langu hili liwe.
Naitwa Joyce Mosha, ni kaimu afisa ustawi wa Kahama mji. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupokea msaada huu wa mchele kwa ajili ya vituo viwili vya watoto yatima vilivyopo Kahama, ambapo kituo kimoja kinaitwa Movuma kinapatikana Nyasubi, na kituo cha pili kinaitwa Peace Kahama Orphanage Center kinapatikana eneo la Bukonda Moyo. Kwa kweli binafsi nimepata faraja kubwa sana, na ukizingatia hapo nyuma kidogo misaada katika vituo hivi vya watoto ilipungua kwa kiwango kikubwa, Kama mnavyojua, kutokana na ile janga la corona, kwa hiyo kuna mtikisiko ya kiuchumi, kwa hiyo na wadau wengi walipungua. Kwa msaada huu tuliopata leo wa mchele, tunafurahi sana kwa sababu utaweza kutuwezesha watoto wetu wataendelea kula, watapata nguvu za kwenda shule, wataendelea kupata afya njema. Kwa kifupi, naweza kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa moyo aliokuwa nao.
Kwa nature ya mkoa tuna vituo vingi vya kulelea watoto. Tuna Agape ambayo tayari tulishaipa msaada, wale wanashughulika na wale watoto ambao wamefanyiwa ukatili wa kingono na wanaoendeleza wale watoto kupata elimu. Lakini tuna mama hapa ambaye yeye ana watoto wadogo, watoto yatima ambao hawana wazazi, na vituo vingine ambavyo vipo. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, yeyote ambaye anaona kwamba anaweza kutoa kwa ajili ya watoto hawa, ninaomba wajitolee, kwa sababu hawa watoto wengine walitamani kuwa na wazazi kama ambavyo watoto wenzao wana wazazi, lakini Mungu hakutoa, hakufanya, hakuwapa mapenzi hayo. Kwa hiyo wanalelewa na hawa ambao wamejitolea kuacha shughuli nyingine kwa ajili ya kuwalea wale watoto ambao wamekosa wazazi. Wengine hawana wazazi wawili kabisa. Yale mapenzi ya wazazi hawayapati, wanayapata kwa kina mama hawa. Kwa hiyo niombe muda huu ambako tumetoka kwenye janga la corona, ambako watu wengi waliokuwa wanasaidia wameondoa misaada yao, na sisi kama mkoa tukaona tusaidie ili watoto hawa waendelee kuishi, basi na wenyewe wajitolee, tuwasaidie hawa watoto wakati huu ambako kuna tatizo hili, ili hawa waweze kuendelea kuwalea hawa watoto, watoto hawa waweze kusoma, kwa sababu pamoja na watoto ambao wanawalea, hawa watoto bado wanaendelea wanasoma, wana mahitaji ya shule, kalamu na penseli na uniform. Kwa yeyote ambaye ataona kwamba anaguswa, mimi niombe tusaidie hao watoto waweze kupata elimu.